Nipo na mzee wangu mzee Saidi leo nimeamua kumleta kitonge huku huku Jobu kwa sababu mbungi la jana bwana sio poa. Nije nimpe pongezi na kuendelea kumuuliza baadhi ya mawili machache yaliyofanyika katika mechi yake ya jana au timu yake ya mnyama Simba pale Benjamin William Mkapa. Mzee wangu habari?
Salama bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Poa.
Wema kabisa. Naona leo kidogo furaha ipo bwana.
Freshi.
Kwanza hongera maana hadi nimekukuta mtu mwenye vibe kidogo.
Sasa we sisi wa Tanzania tunapenda mambo matatu tu.
Kweli.
Mambo matatu tu.
Iliwepo la kwanza?
Ukishapata hela yako unataka mambo matatu tu.
La kwanza?
La kwanza uwe na mwanamke mzuri.
Ah. Saidi wewe.
Mimi ndo nakwambia.
Amiro na
La pili starehe.
ipi?
Mpira.
Aha. La pili hilo.
Hilo la pili.
Furaha ya starehe ya mpira.
Furaha yako ya starehe. Ya tatu ni kupumzika.
Hela tu. Pate muda. Time ya kuenjoy.
Unapata muda una relax. Yaani nafsi inakuwa ina amani.
Ah.
Sina nakwambia.
Kwani ukiwa na ma-stress amani?
Sasa wewe ukiwa na mastress si ndio umeanza kuongea tunaona giza, mtu anaenda chini. Watu wanauliza kazimia au mzima? Jamaa huyu mtu mgonjwa, stress.
Ila jana naona vibe la kutosha, mpira hujaisha unapiga simu.
Sasa wewe sasa umemuona yule mtoto? Si nilikwambia?
Muona mtoto alivyokuwa anaupiga mwili.
Mtoto na miguu, mpira unagongana miguuni. Yaani mpira unamuogopa yule mtoto. Sio yeye yule mtoto anauogopa mpira. Mpira unamuogopa yule mtoto.
Bwana.
Sasa hawa bwana hawa viongozi hao watashikia katolewa kwa mkopo.
Yupo yule. Mzee Saidi, tuanze na hili. Jana ukiangalia mtanange wa Simba na imani kwako wewe ni mechi ya tatu ile. Kwa kuangalia kikosi chako cha Simba ni mechi ya tatu.
Ndio
Ya kwanza na Gor Mahia, akaja hii ya nne tuseme.
Ndio. Ndio. Hii ya nne.
Ya nne ya jana. Kwanza Gor Mahia, akaja Mtani, akaja Gaborone na jana kaupiga na Fountain Gate.
Ndio. Sawa. Na Fountain Gate.
Dakika 90 kwanza tuzizungumzie za kimchezo kikosi chako cha jana. Ulivyokiangalia, je, kina matumaini ya kuendelea kama mashabiki wanavyosema ubingwa mwakani wa kwetu, au huenda dakika 90 zilizocheza bwana Fountain Gate hawakuwa na wao hesabu ya kuingiza katika kikosi chao?
Unajua, ngoja nikwambie, swala la ubingwa si la kuongelea na makocha kama kina Matola, Hemed Morocco, huwezi kuongelea hilo swala la ubingwa.
Kwa nini sasa?
Wale watakuja kuleta mabadiliko ya kutupumzisha pumzi tuheme. Kama hivyo tumeshinda tatu. Na Morocco sio kocha wa timu ya Simba. Morocco kaombwa.
Morocco wa muda.
Bwana tunakuomba utusaidie kwa sababu kocha ndo kama hivyo kasepa. Huyu nani huyu mtoto huyu nani huyu mzee mwenzangu Matola ndo hivyo tena, naye ana kadi nyekundu.
Matola.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa wale waliyekuja, mimi siwezi kuliongelea kwa ubingwa na kwa mechi moja na Fountain Gate.
Ndio.
Fountain Gate tangu wametolewa, Fountain Gate imezaliwa, wale wanafumuka tu na Simba. Kwa hiyo hata mimi jana nilikuwa najua moyo wangu leo utakuwa na furaha.
Lakini alikutoa FA, unakumbuka ile?
Nakumbuka alinitoa FA, lakini FA yenyewe aliwatoa kina nani? Walitolewa kina Mangungu, Simba ilikuwepo FA.
Sasa Mungu alicheza Mzee Saidi.
Alicheza wao, si ndio viongozi wenyewe. Wewe timu unaenda joo, jana umemwona alivyokuwa kakaa. Utafikiri kapigwa shoti ya umeme bwana. Wewe vipi bwana wewe? Wewe mtu kakaa akashikilia namna hiyo, unashikilia kitu gani wakati wewe timu unaiona rafiki yangu? Sisi tunaumia bwana wewe. Sisi, mimi nasema hivi, Simba kama watawaleta makocha wawili au watatu wale tuliowataja, akiwemo kocha wa Madagascar, akiwemo kocha wa timu ya taifa, umenelewa, ya Kenya, mimi nitakwambia tunaenda wapi sasa hivi, tuna uelekeo gani? Lakini sio hawa makocha wanaokuja. Wacha kocha unamleta na kazi yake. Wewe unategemea atakusaidia nini? Si mtajua wenyewe.
Matola na kazi yake.
Huyo Hemed Morocco, Matola yule sio kwa kusema kwa kwamba unamsimamisha kwenye klabu bingwa.
Hemed Morocco.
Wewe unakutana na kina Ngalakashene kama kina Yanga, wewe umsimamishe Matola pale.
Lakini unakumbuka Matola Mzee Saidi kacheza, amekaa pale kocha msaidizi kwa makocha zaidi ya watatu wamepita.
Sawa, hiyo wala sio shida babu. Kuna mambo mengine mbinu. Yule Matola kawahi kukaa, kama sikosea alishawahi kukaa na Kishingo. Unamjua yule kocha alikuwa anaitwa Kishingo? Watu wa Yanga walimbatiza, lakini wakawa wanamuita Kishingo.
Ndio. Kishingo.
Kocha mmoja hivi alikuwa mrefu mwembamba wa Simba yule.
Mrefu mwembamba ya.
Yule kaka alisimama peke yake hiyo moja moja na Simba, na Yanga. Hapo hapo waulize watu wa Yanga wanamjua yule.
Benjamin William Mkapa.
Siku anaondoka walishangilia. Yule kaka na kuna shavu hivi, anachezea ndevu.
Ndio ile Yanga wale kulaga chuma nne. Au sio hiyo? Sio hiyo.
Hiyo kula 2-1 hiyo.
2-1.
Amekaa taifa pale anakuna ndevu.
Anakuna
Yaani anajiuliza, anawaangalia Yanga. Yanga babu wanakuja, sio mchezo. Yanga wanatutafuta. Yanga bakuli ile. Wametukosa. Umetukosa watu kwa majukwani. Huyo ameshachanganyikiwa. Hao wale safari wanatuazili. Ha, babu alifanya savu mbili tu.
Bwamba wewe, kishingo.
Aya wewe. Yaani aligeuka kama alivyokuwa gari linageuka lile lipapa Musa Ndau lile la Yanga lile. Yaani yule alivyogeuka akamwambia nyanyuka wewe, akamnyanyua yule mtoto yule mtabuzi, sijui mtabuzi naye yule mtoto sijui alifia wapi. Kitoto kilikuwa kidogodogo kama hichi tunachokisema sasa hivi.
Kwa kimataifa si mnapendaga kuuza wachezaji, hampendagi kuwafanyia wachezaji.
Ndio hapo sasa yule mtoto hata alikoenda mimi sijui jamani. Simba hii kuingia mwanangu tukawapiga goli la pili kwa heli 2-1.
2-1. Kwa hiyo sasa
Sasa wale ndio wa kuwaongelea na swala la ubingwa, sio Moroko. Moroko ana kazi yake, sisi tumemuomba.
Morocco lakini si wa kimataifa.
Ndio na mimi nakwambia hivi, Moroko ana kazi yake. Moroko ni kocha wa timu ya taifa, ndio kazi yake, sio kuja kuifundisha Simba. Anaifundisha Simba, mimi niumize kichwa, mtajijua wenyewe. Akisema hivyo utasemaje?
Sasa nasemaje mtawajua wenyewe na kati tayari alishapokea fursa ya maombi.
Tumemuomba jama, tunakuomba.
Ndio kakubali.
Kakubali, nitawasaidieni.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo kutusaidia kuna mawili. Nimeshindwa, chukueni timu yenu. Unasemaje?
Anawaacha katikati. Kama kocha Fadlu.
Chukueni timu yenu. Ndio maana nimekuambia hivi, atakapoletwa kocha mkuu akatambulishwa kwa waandishi wa habari kwa huyu ndo kocha mkuu wa timu ya Simba, pale niletee kitonge, mimi nitakwambia sasa pale tunakwenda kwenye ubingwa. Sasa pale tunaleta upinzani na Yanga. Shekhe, Tanzania ni timu mbili tu, mtu asikudanganye babu.
Na
Hawa wote wanaswaga ng'ombe tu wanafuata.
hawa watano hawa.
Hawa wote wanaswaga ng'ombe.
Mnyama Simba na Wagalatia tu.
Yaani ni watu hao basi, wakandajizi na wazee wa lunyasi. Biashara imeisha. Mtu yote nyie mtahangaika kote.
Wakandagizi na wazee Lunyasi.
Lakini wale wakifanya
Imo.
washapiga watu mluzi wamesogea.
Lakini dakika 90 za jana mzee Saidi kwa kikosi chako ulivyokiona.
Unajua kile kikosi bwana kinaundwa.
Sawa.
Tumeacha wachezaji wangapi?
12 wanafika.
12. Sema tu 12.
12, 12.
12 ujue timu na reserve mtu mmoja.
Sawa.
Timu nzima tumeacha sisi.
Kama jana Fountain Gate tu. Walikuwa 13 lakini kwa 12.
Sasa nao wameyataka wenyewe. Usimalize mapema kila kitu alafu unaenda kukutana na Simba. Si washukuru wameikuta Simba bado haijakaa vizuri. Wale wamekutana na wale wangekutana kama hivi na wangekutana na Yanga wale.
Sasa Simba bado jana haijakaa vizuri. Ingekuwa imenyoka kesho jana ilikuwa
Wale ndugu yangu wangekutana na wale wapenda sifa afu wabweke Pacome. Wale walikuwa wanaongoza ligi jana ile ile. Pale ndio walikuwa wanatoa na mfungaji bora. Wale Yanga, haki ya Mungu, wangekutana na Fountain Gate. Kwa hali ile Yanga ndio alikuwa anatoa pale pale mfungaji bora.
jana.
Jana ile Mungu na mtume na kwa pia.
Kwa hiyo mvua zikiwa zinanyesha pale.
Mama yangu we Pamba wale si unaona walikuja kuchoka wenyewe.
Lakini Daniel Kitambi unajua alichokiongea kabla ya mechi. Kuwa yeye hatoshambulia. Atapaki basi, atashambulia kidogo lakini hatofunguka sana kwa sababu yupo pungufu.
Chapesa, chapesa, chapesa. Kwani hata Pamba walikuwa wanawashambulia Yanga?
Wao kidogo walikuwa wanafunguka tofauti na jana mechi ya jana ilivyokuwa.
Wale walikuwa wanafunguka wanachelewesha muda.
Wale Pamba.
Pamba walikuwa wanachelewesha muda wa kufungwa. Sio walikuwa wanaleta upinzani wa kucheza. Yaani wale walikuwa wanapoteza muda wa kuchelewesha magoli yasiwe mengi. Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo
Sasa wale pale wale nini wale?
Fountain Gate.
Mama yangu we. Wale si walikuwa wanajiachia. Yaani wale kwa Pacome wangefungua wenyewe. Yule baba yule utafikia na
Sasa jana Mpanzu mwenyewe tumeona alivyofunguka, alivyokuwa anateleza.
Mpanzu ni shughuli yake.
Ndio kazi yake ile.
Ile ndio kazi yake.
Volcano jana umeona kiwesha.
Yaani yule kutembea, anatembea wala hana shida. Lakini anatembea kawekewa kina nani? Kina Johnson Soa bado hawajaelewana.
Japokuwa kashinda.
Ijapokuwa wameshinda bado hawajaelewana. Na wenyewe watu wa Simba bado wanasema timu yetu bado hatuielewi, haijakaa sawa.
Haijakaa sawa.
Hata na mimi nawaunga mkono, lakini si kwa kukaa sawa kuwa eti wachezaji hakuna. Sio kina Pao Malijobe wale.
Kile kikosi.
Kile kikosi. Na
Jana kidogo umeappreciate mzee Saidi kuwa hiki kikosi.
kama uongozi utatulia, ile timu itatufikisha mbali. Lakini mwakani wote wale wataondoka.
Kwa nini sasa?
Si wanawaacha? Kwani Mavambo ana miaka mingapi Simba?
Yule si inategemea. Tegemea.
Watatuacha wote wale wataondoka, watakwambia fulani ondoka. Wachezaji wenyewe wote wamekuja kwa mikopo wale.
Hamna bwana.
Awe mikopo bwana, baadhi tuwe hesabu.
Baadhi.
Tuwe hesabu. Jana hata mwalimu sikumuona.
Kwa kikosi cha jana mwalimu anasubiriwa kimataifa.
We, umechukua kwa mkopo na
Namsubirisha kimataifa.
Mungu aliyotuloga sisi. Mungu tuwase.
Sasa umeona sio alichokifanya.
Kwa hiyo kuna uwezekano sasa hivi Soa akawa
Wewe basi mimi sasa nikwambie kitu.
striker wa kwanza.
Soa tumebadilishana na Mohamed Hussein.
So wamebadilishana?
Na Mohamed Hussein. Wewe cheka tu. Soa tumebadilishana na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kaenda Yanga, Soa kaja Simba.
Sasa kwa hiyo wana Simba wenyewe mlikubali kumwachia Mohamed Hussein kumchukua Soa.
Tumekubali wapi? Sasa si akili ile. Ile akili ya Yanga.
Kwa hiyo Yanga walioamua kuwazunguka au walitumia akili zaidi tofauti na huku viongozi.
Sasa kumbe bana tuachieni Soa. Nyinyi mnasemaje? Tuachieni Mohamed Hussein. Wewe aingie akilini mwako wewe uende kamwache beki kama yule alafu useme alikuwa anapewa rushwa na Yanga. Wewe una ushahidi?
Kuna watu tena wanasema walipewa rushwa.
Wanasema alikuwa anadunda mpira tunakula tano, ile si alidunda mpira, anasema uongo ule. Uongo, mtu kati kala tano, timu inamuuma.
Sasa sisi ilikuwa inamuuma maumivu.
We mpaka leo huyo tajiri yao mwenyewe mpaka leo anamwprefect, anamwambia captain, hamuiti jina lake Mohamed Hussein. Anamuita captain.
Captain Mohamed.
Captain wanasema Captain Fantastic.
Ha? Zigo jina.
Captain Fantastic. Wewe unafanya mchezo na yule mtoto yule. Wewe leo unaenda kumgaa. Sasa mimi akili yangu inanituma kabisa na utu uzima wangu tumebadilishana na Johnson Soa.
Ah, wewe yaani hilo ni wewe kwa upande wako.
Sasa wewe si ukae ufikirie. Soa ameletwa na nani?
Si viongozi wa Simba? Ah, kutoka nje.
Sasa aliletwa na nani?
Ah.
Unaona unakanyaga kanyaga maneno. Unayakanyaga maneno, kaletwa na nani?
Sawa engineer. Baba.
Mimi nawaachie.
Ila sasa wana Simba wenyewe mlikuwa mnasema baadhi ya viongozi huko Yanga au sio mashabiki, tuseme ni mashabiki sio viongozi. Mashabiki baadhi walikuwa wanasema Soa akienda Simba ashinde, lakini jana kapiga goli moja ambayo Fountain Gate.
Kamfunga nani? Kamfunge Yanga.
Ah, wewe ndoto zako kashinde kwa Yanga.
Ai, wewe akimfunga Yanga, na wewe nimekwambia na kusisitiza tena na hawa watu wako. Mimi siku kiniona na kanyaga uwanjani Simba na Yanga, ujue Yanga anakufa. Siwezi kwenda kuumiza roho yangu nije nifa.
Mara pili leo unaniambia ile.
Nije nife mimi pale niache watoto wangu. Wewe unafanya mchezo. Wale uwanja lenyewe lile ukiangalia unaona kama dunia inazunguka. Mimi siku ile niliomba msaada nikatoka na polisi pale.
Ndio hiyo ni pa kutokea.
Pressure imepanda juu, Kagera Sugar na Simba. Yupo marehemu Magufuli pale. Kaomba msaada nikamwambia askari, habari za saizi afande? Salama mzee. Vipi? Na mimi hali mbaya. Sasa sijui alikuwa wa Yanga yule. Askari wana maneno ya ovyo wewe.
Akakujibu vipi sasa mzee Saidi?
Vipi mzee? Au katule bado. Si wala hata jina sina.
Ah, bado kuwa na makeke kama hivi. Mapenzi ulikuwa kuyaonyesha zaidi au?
We vipi? Na mimi nasikia vibaya. Umefanyaje? Nikamwambia nasikia kizunguzungu. Twende nikupeleke utakuja kufa humu ndani wewe. Twende wewe mzee wewe. Kwa hiyo jina la mzee sijaanza kuitwa jana wala juzi, ni miaka mingi.
Ni la muda mrefu. Ile pia inaendana na umri.
Twende, twende. Nikatoka nikaenda kukaa nje kwenye baridi, nikapigwa na upepo, nikatafuta gari ya Mbagala. Huyo nikaenda. 1-0 na Kagera Sugar. Okwe anakosa penati. Ndio ile kauli inatoka ya Mheshimiwa Rais marehemu. Kwa Simba hii hamtoboi.
Ndio naikumbuka hiyo.
Sasa
Kauli mbiu alitoa.
ndo Simba kuanza sasa kuhangaika kutafuta wachezaji wa maana. Ndio marehemu sasa anapigiana simu na mwenzie Majaliwa Kassim, waziri mkuu. Bana, umekula tano huku za uso. Wewe kila ukienda huku umekula tano, ukirudi huku wakatoa kidude bwana kinatembea kinafanya namna. Amkani, amkani. Amkani, wamefungwa tena. Yanga.
Kile kikatuni.
Yanga wabaya wewe.
Wewe ulikuwa unakiangaliaga mzee Saidi.
Nilikiona nimeonyeshwa stesheni. Tena mtu kaja na simu mbele yangu. Make mimi matata nimeanzia hapo stesheni hapo.
Nakumbuka ile.
Kaanza vurugu pale pale stesheni.
Ulikuwa unapiga vibe za kutosha pale.
Anasema bwana amkani, amkani, amkani. Wamefungwa tena bwana. Sasa yule naye marehemu yule speaker yule marehemu aliyefariki yule. Mungu amuondolee adhabu za kaburi, anasema nilimpigia usiku ule ule.
Wewe.
Anampigia simu waziri mkuu Kasimu, anapigiwa Majaliwa. Mheshimiwa Majaliwa anapigiwa simu anasema bwana umesikia huko. Make matokeo watu walikuwa walali mpaka yapatikane. Saa 5 saa 5 saa 4 matokeo yashatoka.
Watu wanajulishwa.
Simba amekula 5 na wale watu nini wale. Huyu si huyu kocha huyu aliyoko Azam hapa. Sasa sijui tena atakuja kutufunga.
Ibenge.
Libenge,
Na si ndio bwana amemwambia amekuja tena.
sijui atakuja kutufunga.
Lazima Wagalatia Hawakandagizi pamoja na Anarunyas.
Wasiwasi wangu mimi. Azam waje watupige 5.
Hawezi. Kwa wewe mnavyojua Simba hii, kwa Simba hii, huenda zaka za kazi muulize.
Mimi sijui hilo.
Watupige 5.
Inawezekana ila sina uhakika.
Kisa wana huyu. Huyu nani anaitwa? Huyu kocha wao Libenge.
Wewe Ibenge.
Ah, wewe Simba inakufa kia Mungu. Watupiga Azamu 5.
Mzee Said, twende na pointi nyingine.
Acha. Lete baba.
Simba kila wanapoanza ufunguzi wa ligi mabeki ndio waanzilishi wa ushindaji. Ukiangalia mwaka jana Cameron Fondo alitupia chuma moja.
Hebu nisikilize vizuri. Niliwahi kuliongea hili hata Wasafi. Niliwahi kuliongea na nawakumbusha wana Simba. Simba pale kuna wale mnaita maskati nini? Wale jamaa wanaochagua wachezaji wale. Wale mnaita manini nini sijui nyinyi wenyewe Vingereza vyenu hivyo ndio mnajua nyinyi.
Nataka niongelee wewe mwenyewe Kiingereza.
Ah, chami sijui.
Utaki? Hujui. Endelee.
Nimelipata maskauti. Simba wana maskauti wazuri, nimelifikiria mpaka nimelipata. Wewe baba mcheze.
Nikajua nitakutajia siku tukakubali.
Ah, we.
Umekataa, umenikimbia.
Wana maskauti wazuri wa kuweza kutafuta wachezaji.
Safi kabisa.
Akiwemo Magoli.
Mzee Magoli mwenyekiti sasa hivi.
Huyo Magoli unayemuona huyo.
Safi kabisa.
Magoli alikuwa na marehemu Makofia. Makofia akisema naenda kumleta mtu anamleta kweli.
Yule mzee Ansi.
Makofia alienda kumleta marehemu Makofia alienda kumleta Chama. Marehemu Makofia alimleta Okwi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Kina Kagere hao.
Huyo Makofia alimleta Kagere. Simba ndo inaanza kutengenezwa. Sijui unanielewa vizuri.
Kusikia mzee Saidi nakupata hapa.
Timu inaanza kutengenezwa, inasukwa. Sio kwa uongozi huu tuliokuwa nao wa kufungwa mara 6. Amtoki mmeng'ang'ania. Kuna jamaa mmoja ananipigia simu yupo Geita huko. Ananiambia Mzee Saidi, sio wenyewe tumechoka. Tumechoka kufungwa.
Fungwa.
Kwani wewe unafikiri kelele hizi zote ni nini? Si kufungwa na Yanga. Kwani wewe unafikiri hata mimi Yanga ningekuwa nimemlukia mara moja kungekuwa na kelele hizi?
Kimya kumezima. Kwa unaizungumzaje mgoli wa beki ya kati?
Ndio maana nimekuambia hivi, Simba wanajua kuchagua wachezaji wazuri.
Lushandila.
Yaani Simba wakichagua wachezaji, Yanga ulimi lazima uwatoke kwa kumtamani.
Na lazima wataingiza mkono kuhitaji.
Sasa hivi wewe unaambiwa yule beki Yanga wenyewe wanamtolea mate. Niambie beki wa katikati anaweza kufanana na yule
Kwa klabu ya Yanga.
wa klabu ya Yanga? Nitajie mmoja tu.
Yupo pale Mwamba.
Nani?
Yupo
Yule afande lazima akupige vibao.
Jobu.
Jobu wewe subutu atafika kwa yule Rushaina. Rushaina mwanaume wewe. Jobu kweli fantastic, lakini hafiki kwa Rushaina. Nendeni mkachukua video vyake vya wiki mbili tu alizokaa hapo, alizocheza mechi 4. Yule sikacheza mechi 4.
Mechi nne.
Mechi ya kwanza ya Simba Day, mechi ya pili Gor Mahia. Ah, ndio hiyo ya Simba Day.
Alianza Gor Mahia.
Ehe, ndio hiyo.
Akaja ya kwanza Gor Mahia Simba Day.
Ehe, Simba Day. Mechi ya pili na Yanga.
Akaja mtani
Mechi ya tatu Gaborone, mechi ya 4 jana.
Gaborone.
Angalia shughuli aliyoifanya tu pale. Haya, chukua na wewe tatu alizocheza yule. Wewe saa nyingine yule anageuka ndani anakuwa kocha anamuelekeza yule mtoto simama hapa.
Roshani.
Sio Rushaina. Huyo Jobu.
Jobu.
Si anaelekezwa na nani yule? Asiyetaka kufungwa yule. Na aliambiwaga unaenda kule Yanga, usikubali kufungwa na Simba. Ukifungwa tu kesho umerudi kwenu.
Kamara.
Kama sio kama nani yule Diala.
Nani Diala?
Hataki kufungwa na Simba yule. Akifungwa na Simba anatoka kaa kamwagiwa maji. Kuku wa mdondo unajua wanavyoumwa.
Sijajua. Sijawahi kuona.
Ndo anapotoka yule.
Yaani akifungwa hapo.
Na vibaya mna alipigwa 2-0 yule. Alitoka kama sio yeye.
Ile ya Kanuti ya nani ile alikuwa yule beki wenu yule?
Sio ya Kanuti.
Kibu Dennis na mwingine nani yule alipiga mshuti mkali.
Kibu zote alimuua.
Zote Kibu.
Sasa si ndio mara ya mwisho kumfunga Yanga? Amemfunga lini tena? Si ndio ilikuwa mara ya mwisho hiyo? Miaka mingapi mpaka unasahau? Kwenye mchezo ni mvua imenyesha, wakasema Simba si hatujaloga, Simba wameloga mwezi wa Ramadhani, si tumeuheshimu. Akasema mtajijua wenyewe kama mjaloga.
Kwa hiyo kumbe mambo mengine yanaanza mapema. Mwezi wa Ramadhani wana Yanga wanaheshimu.
Sasa kumbe wenyewe Yanga wakasema sisi tunaheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio maana mmetufunga. Ngojeni mwezi wa Ramadhani umeisha. Sasa kila tukikutana mwezi wa Ramadhani na TFF nao hawataki kupanga mechi mwezi wa Ramadhani, tuwapopoe na sisi. Kila siku wanapanga Ramadhani kabla au baada.
Ramadhani baada au kabla.
Pangeni kwenye Ramadhani na sisi tuwafumue. Tunaomba Ramadhani. Ramadhani ingekuwepo kila siku.
Kwa hiyo Kwa hiyo Mzee Saidi, kwa mazungumzo yako una
Kule si kuna Waarabu.
Waarabu wanamuumiza Mungu.
Waarabu majini wanayarudisha.
Sasa huko sipo hujaona kitabu kilipigwa pale Simba Day.
Simba Day.
Alianza kufungua kwa ufunguzi wa Qur'an tukufu.
Kule Waarabu sasa tungefungwa na Yanga. Wewe acha mambo yako bwana wewe. Tungefungwa na Yanga sisi na gana na galagala kila siku na Yanga. Simba pale wachezaji wapo. Timu itakaa vizuri, lakini shida tu uongozi.
Pengine kwa wewe unavyoona kwa kikosi chako cha jana, wapi kwenye marekebisho?
Marekebisho ndio maana nimekwambia hivi, ngoja kocha aje.
Wewe binafsi ni kocha.
Sasa ukimchukua huyu kocha na kazi yake ni kufundisha timu ya taifa na hajavunjiwa mkataba.
Lakini usinisema wazao wanastahili wawepo kupewa.
Wazawa si yupo Matola?
Sawa, kwani basi kwa nini msimpe nafasi Matola?
Ana kadi nyekundu. Ana kadi nyekundu. Kwani wewe unafikiri kama angekuwa Matola hana kadi nyekundu angehangaika kutafuta kocha mwingine? Wale wanakuja wanakufa hapo na mashabiki hawapo. Utaki? Si unaona umeganda, unaomba tufungwe.
Alikubali. Siwezi kukataa. Mimi
Si unaomba tufungwe ndio maana umeganda. Kusikia hao wanakuja na wanagongwa hapo hapo wanaondoka na mashabiki hamna.
sasa mimi nafurahi nini Mzee Saidi?
Mbona umeganda?
Mimi nakusikiliza, ngoja kwanza.
Mbona hujasherehekea?
Mimi nakusikiliza unavyokiongea Mzee Saidi.
La ya harusi lazima upige kigelegele. Wewe hujapiga kigelegele. Sasa harusi gani? Mimi naongea wewe umenyamaza. Yaani unaona bwana hao watashinda kweli hao.
Kwa mimi Simba ninavyoiona, kwa mimi muono wangu. Akija hapa kama kule ameweza kumfunga goli moja, hapa uwanja nyumbani Simba. Kihistoria, Simba nyumbani afungwi.
Baba bangi ulia.
Kweli?
Bangi balinso waminso. Wenyewe subirini tu, nyendeleni tu kufurahi.
Mzee Saidi tumalize na huyo kijana
Lakini haki ya Mungu iko siku mimi sikufichi haki ya Mungu na mtume na kuapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo inauma mpaka inatapatapa.
ya Simba.
Ile ni starehe babu. Nimekwambia starehe ziko tatu tu.
Mwanamke mzuri,
Basi
furaha ya mpira,
kuna nini?
ukatulia sehemu.
Ukatulie sehemu umekaa unakula vitu laini. Hiyo ndo starehe. Timu yako inafanya vizuri, kugeuka huku unaona raha tu. Tata wewe sikia. Ya. Wewe unasemaje? Unasema mtoto.
Pressure zinazidi hapo.
Sawa.
Uelewi Mzee Saidi.
Haki ya Mungu iko siku mtakuja kutafutana nyi waandishi wa habari.
Kwa nini sasa?
Mtakuja kutafutana. Nyesi mnaipenda Yanga. Mtakuja kutafutana.
Sisi tunapenda kila vilabu vyote vya Tanzania, mpaka Fountain Gate tunaipenda.
Sasa na si ndio tukome, tupunguze vurugu. Tunafanya vurugu na wageni tu. Hao Yanga mbona tuwafanyii vurugu?
Sasa wote wa nyumbani.
Watu wa nyumbani wa Yanga yenyewe kaanzisha vurugu kwa Yanga uone.
Wote wa nyumbani.
Mnatafutana. Hela.
Wote ni wa nyumbani.
Makandajizi utasikia nyumbani. Hello.
Molson Abraham
Mchezaji mzuri sana yule mtoto.
ni kijana mdogo, alikuwa na ndoto za nje, lakini mwisho wa siku akarudi kaja Simba pale, akawa amekuja kama kuanza kufanya mazoezi, lakini mwisho wa siku
Kanasa Simba. Tuombe. Mimi nasema hivi. Simba inachukua makocha wazuri wa kigeni na wa kisasa wenye weredi mkubwa wa kuweza kufundisha.
ndio sawa sawa
Na Simba hii naisifia kwa sababu pale yupo mtu anayetengeneza Simba, si sama na watu wengine wote pale. Wao wanatuona sisi tunapiga makelele na wale na sisi tunaona wanatuzalilisha. Sisi wanatuona tunawapigia makelele na sisi tunawaona wanatuzalilisha kwenye timu yetu. Hawafai kuwa viongozi, lakini yupo kiongozi pale ndio wanaotafuta makocha wazuri wenye uwezo wa kufundisha.
sawa sawa,
Labda nikwambie kitu kimoja. Abrahamu ni mchezaji mzuri sana. Kwanza anapiga huku anakimbia.
anapiga
Huku anakimbia. Hujawahi kumuona mtu wa namna hiyo.
sijaona. Kile ni kipaji cha pekee yake. Kwa mimi yule unavyonizungumza.
Ngoja nikumbuke tuliwahi kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Kama sikosei, kama sio Simba alikuwa Yanga. Anakimbia huku anapiga. Na haujui anapiga na mguu gani.
Na yule anapiga miguu yote miwili.
Yule mtoto anapiga miguu yote miwili na nimemuona mechi hii, mimi kwa simjui na nilikupigia simu.
Nakumbuka.
Huyu mtoto amemtoa wapi?
Alikuwa na ratiba kwenda nje, alivyoenda kule ndoto za nje, mfumo wa kule ukawa umeharibika. Kwa hiyo akarudi Simba kama kufanya mazoezi, kujipima akiwa anasikilizia kuondoka.
Umeharibika. Kwenda kule.
Lakini mwisho wa siku kocha akamuelewa, Fadlu akamwambia huyu abaki atatusaidia.
Fadlu alikuwa na jicho la kuona mbali sana katika timu ya Simba.
Fadlu.
Fadlu. Tuombe Mungu tupate kocha mwingine mwenye jicho kama la Fadlu. Fadlu hajaondoka Simba kwa kupenda.
Ndio.
Fadlu kaondoka Simba kwa vitisho na maneno mengi na hasira za kufungwa na Yanga. Yeye tu mara nne.
Yeye tu kaona utoto huu, mimi ngoja niondoke nikatafute maisha mengine. Lakini mimi nikuhakikishie haya yana mwisho.
Haya?
Yana mwisho. Ila watakapokuja kuanza kuteseka na wao wasije kukasirika.
Kwa hiyo kisasi kitakaporudi
Kitakapokuja kugeuka wasitegemee Engineer Hersi atakaa milele si Yanga pale.
nasema aondoke mpaka uwanja uishe. Sasa uwanja unajengwa miaka mingapi mzee Said?
Sawa sawa, kwani hawatoyumba? Watayumba tu na wenyewe.
Ha?
Yaani mimi naomba usiku na mchana Hersi yule apate tu hata tatizo aseme jamani nyie chukueni timu yenu. Yaani hata siku tu amke aseme jamani mi basi.
Kwa hiyo unamwombea mabaya.
Yaani kila siku naomba aondoke tu Engineer Hersi.
Unaombea mabaya wa Galatia.
Kwani sijamwambia na yeye mwenyewe anaona?
Ha?
Si nilimwambia kwenye futari. Kaambia wewe ndio unayetutesa sisi. Hakuna mtu mwingine. Bana yule akisema naenda kucheza na Simba, anaita wachezaji wa zamani wote.
Anaweka mezani. Sasa lengo ni nini?
Sasa kumbe asipate ushindi. Wewe unafikiri unapeleka timu uchi uchi kama nyinyi mnavyopeleka, mnasema nyinyi mna uzungu. Simba na Yanga zimeanzishwa kwa uzungu na watu wataniona hamnazo. Anawaita wote wale. Na anapita kwenye matawi yale. Kimya kimya yule Engineer Hersi. Muone vile vile. Kwa sababu Yanga sio yake, ina wenyewe. Wana Yanga wakifungwa watamuuliza vipi? Mbona hujatoka? Sasa huku unamuuliza nani?
Sasa huku
Ukimpigia simu anakutukana. Pigia simu na kuweka lock up.
kwa hiyo huku ushauri hawapate, wampate huku.
Kuna mpira hapo. Wanampata wapi? Timu hizi za Simba na Yanga zina wenyewe. Na wenyewe wapo. Waite wale kama hujaokota draw. Na ndio maana siku ile nikakwambia hivi, hata leo hii mimi nipewe Simba niambiwe mimi mwenyekiti, wale wote naambia tokeni. Pale nitaambia nabaki na magoli.
Mzee Magoli.
Naambia niachieni magoli. Nyie wote. Sitaki hata siri.
Magoli mtu mzee Said.
Alafu naita wale wenye viti wale wenyewe wenye timu yao wenye viti wale. Na magoli naambia mzee Magoli ongea nao vijana hao. Au ongea nao wazee hao. Tunataka ushindi. Magoli alituuliza pale. Mjomba mmoja akaa anamwangalia kwa dharau, sitaki kumtaja.
Aliuliza nini Magoli?
Magoli aliwauliza wana Simba mnataka nini? Kusema tunataka ubingwa. Basi tulieni mkwa kwa Yanga.
Sasa ubingwa kweli? Ubingwa alikuwa sasa ilikuwaje tena cha kukosa? Kuwaita wazee.
Tawaita wazee wakati mnabaguana njia. Wewe bana mimi usinitafute maneno mengi. Wewe mnaitana alafu mnabaguana njia.
Mzee Said, neno la mwisho
Ushindi mtapata wapi ushindi?
leo. Msemaji wenu Bwana Ahmed Ally amethibitisha au ametoa kauli kuhusiana na taarifa zilizotoka CAF kuwa Simba itaingia uwanjani pasipo na mashabiki.
Leo ndo kasema.
Leo hii katoa taarifa rasmi, na Jumapili Benjamin William Mkapa pale kinapigwa.
Na Jumapili si ndio mechi? Sisi tunawatakia kila laheri kwa sababu mavurugu tulianzisha wenyewe na umbea wetu. Si ndio? Wewe unaona timu inaenda vizuri naanzisha umbea. Umbea wa nini sasa? Vurugu vurugu za nini? Mimi mwenyewe kwanza vurugu sipendi. Ushaniona mimi nafanya vurugu?
Hapana.
Au ushaona ninapotembea barabarani na vurugu? Kwanza mimi nikishakuona unataka kunianzishia vurugu mimi nasepa. Uje unipopoe nitoe jicho kisa nini? Kwa hiyo vurugu zetu ndio zilizotuponza mpaka imetokea haya.
Mapema.
Mapenzi tusifanye vurugu, waende wakatoke wale viongozi. Wanaenda kufanya vurugu uwanjani pale. Kwa hiyo si sama nimesema hivyo basi waseme Saidi kasema wana Simba wafanye vurugu. Vurugu ndo zilizotuponza, ndo tumefikia pale. Kwa hiyo tuitakie kila laheri timu yetu. Tuwasisitize viongozi waitengeneze timu iende ikacheze. Mimi nikuulize, Simba inapata matokeo nje, wanaenda na nani?
Wenyewe nimekupata.
Umenielewa sijui? Ehe. Kwa hiyo kama tusipoenda sisi tutaangalia kwenye kideo, tutaiombea timu yetu kwa kwamba ishinde. Na ushindi ni viongozi, si mashabiki. Si tunaenda kupiga kelele tu pale. Lakini maandalizi yanaandaliwa na uongozi wa timu.
Lakini na vibe pia la mashabiki linawagea hamasa wachezaji wanakuwa.
Vibe lile vibe tu la kuwapigia kelele, wale watasema jamani wale pale wametufuata kutusapoti.
Tunakumbuka Fadlu alikuwa kishinda tu kule anawaambia
Pigeni makofi.
shangilieni, shangilieni.
Sasa lile ni vibe la kuwahamasisha nini wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanajua kabisa hili halipo.
Sasa alipo Jumapili.
Kwa hiyo sisi tunaenda kama sisi. Askari anapoenda vitani anaenda na vibe.
Askari anaondoka zake na mtutu wa bunduki, anakwenda zake kuipambania nchi, na wale wanakwenda kuipambania Simba. Kwa hiyo wajue kwa kwamba hatuna vibe lolote, sisi tunaenda kuipambania Simba. Kwa hiyo tunachotakiwa tuvuje jasho letu hata la damu litoke, Simba ipate mafanikio, ndio full stop. Na viongozi wajue kwa kwamba tunachokifanya ni nini kwenye timu yetu. Kwisha. Na mimi nitalia sana na magoli.
Sasa hivi
Simtaji mtu yoyote saizi. Na hii usiifute, ipeleke mpaka magoli aione kwa mzee Saidi analia.
kulia kwako asikie unacholilia ni nini?
Nataka makombe.
Kakusikia.
Na kama kuna mtu magoli mseme.
Ndani ya Simba.
Aseme magoli. Aseme jamani, huku si tunazalilika huku. Haki ya Mungu magoli aseme.
Chawa huyo.
Yaani aseme jamani, chawa wako huku. Chawa kuwaua ni vidole viwili tu vyenye mshikamano.
Sio vingi.
Sio vingi, viwili tu. Pa! Kafa chawa. Magoli aseme. Sasa hivi timu ya magoli.
Na ndio maana jana imeonyesha kiwango kizuri mzee Saidi, mpaka unakuwa na furaha leo.
Yaani mimi nasema hivi, narudia tena, magoli. Mimi napambana sasa hivi na magoli. Yaani akaye ajue kabisa na mshona magoli, sisi tunataka ushindi. Ametuuliza pale, mnataka nini?
Na mkajibu na mkaitikia.
Sisi tunataka makombe na sisi tumechoka, tumfunge Yanga na makombe. Watu wananadi, nipeni mimi uongozi nitawafunga Yanga. Leo wanaulizwa wanakataa. Mnakatalia nini? Kinachowafanyeni nyie mkatae, mnakataa nini? Mlisema wenyewe. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnatudanganya. Nasema osi wewe.
Mzee Saidi, neno la mwisho kwa kocha Selman Matola siku ya jana.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa Matola kwa mchezo wa jana tu.
Matola. Eh bana, nisikilize vizuri.
Tufunge kipindi.
Matola anatoka Kagera Sugar na kuja Simba akiwa mchezaji.
Ndio.
Wewe unalijua hilo?
Nilipata historia.
Ulipata historia. Sasa mimi nimemuona anacheza mpira yule Matola.
Sawa.
Namba 6 pale. Kagera Sugar ile. Sio Kagera Sugar hii inayumba ovyo sasa hivi imepotea, imeshuka daraja. Kagera Sugar ile yenyewe.
Yenyewe ile.
Anakuja pale anawakuta watu. Anacheza mwaka mmoja, wa pili anapewa kitambaa.
Cho captain
Captain mwenye mafanikio makubwa katika klabu ya Simba ni yule.
Matola Selman.
Sijui unanielewa? Sina jingine lolote la kusema. Matola, wenzio tunaumia. Nampelekea ujumbe Matola. Matola, sisi wenzio tunaumia. Umecheza Simba kwa mafanikio makubwa. Kwa nini unashindwa kuleta mafanikio? Wewe toka, hata tunongoneze sisi pembeni.
Wanachama.
We tafuta watu wenye uwezo. Jamani, mimi nawapeni siri. Kuna 1 2 3. Acha Mungu si tu.
Nilikuwa na mzee Saidi kuja kujaribu kubadilisha au kuchambua mpira wetu uliofanyika jana mtanange au mbungi lililopigwa pale Benjamin William Mkapa, Simba dhidi ya Fountain Gate. Mzee Saidi anaongea mpaka ile vibe linapita. Hatuna la ziada, tunachoomba wale ambao hawajasubscribe na kutufuatilia katika chaneli yenu ya Chapesa Media, huu ni muda sahihi, ni wakati sahihi kwa wapenzi watazamaji muweze kusubscribe, kutufollow, kutufuatilia, kucomment katika page zetu ya Chapesa Media. Hatuna la ziada, asanteni sana.